Shalom Tanzania, shalom everyone. Wherever you are, I greet you in the name of the Lord. Ninakusalimu sana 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 ewe mtu wa Mungu, mahali popote pale ulipo, ambapo Bwana amekupa nafasi kuweza kutazama channel hii. Nami ninakukaribisha katika series mbalimbali ambazo tutakuwa tunatembea nazo katika mwaka wa 2024, Diary of Revelation. Tunapozungumzia Diary of Revelation, maana yake the Bible say in Habakkuk, write this vision, make it plain, iandike njozi hii ionekane katika vibao, kila ionaye aweze kuiona ile ndoto, ile njozi ambayo Bwana anakuonesha. There is a revelation, there is a vision. Out of vision there is a revelation that I want you to get. Kwa kutakuwa kuna vision Mungu anatuonesha, lakini there is a revelation au kuna ufunuo ambao umejificha nyuma ya vision yote Mungu ambao anakupa. If usipoipata ile revelation inakuwa ni ngumu sana kuweza kuipata. So I want to share with you kwa kifupi sana what is the revelation ambao nataka niachilie kwa ajili yako siku ya leo. Kuna vitu viwili nataka nizungumze kwa kifupi sana katika siku ya leo. Kuna kitu kinaitwa vision na kuna kitu kinaitwa mission. Watu wengi sana wanachanganya. Vision unaweza kuwa nayo na ikawa nzuri kweli, kila anayeweza kuiona ikawa nzuri na kila unayemsimulia anaona ni nzuri. It's good vision. There are a lot of people out there wanazungumza, nataka niwe fulani, I want to be this one, I want to be this one. Vijana wengi sana watazama namna, nataka niwe, I want to be this one, I want to be like this. It's not enough to have that vision of who you want to be. It's not enough to have that vision ya kwamba ninakusudia kuwa fulani. There is a process that you have to go through. There is a mission. How do you go there? Unaendaje na kufika katika kile ambacho Mungu amekusudia uwe na yale maono ambayo Mungu amekuonesha. So mchakato wa kuweza kujua tu unataka kuwa fulani ni jambo moja, lakini there is a mission. That's where people miss in the way to get there to their vision. So unakuta mtu anazungumza, God show me, or I see myself be 1 2 3 4, but at the end of the day you see the person is not there. Why? It's because there is a process, there is a mission for that person to get there. So what happened, inachotokea katika vision, vision ina kuencourage. Biblia inazungumzia kwa habari ya Ibrahim hakusita alipoona ahadi ya Bwana. So Ibrahim aliona ahadi ya Bwana, hakusita. What's happening ni kwamba ahadi ya Mungu inakuwa na grace, lakini ahadi ya Mungu anayosema inakuwa ni kubwa kuliko vile matarajio yako, na vision ni kubwa sana, na kuaminika kwa vision ni ngumu sana. Ukiona vision inaaminika, it means kwamba ni objective, ni kitu kidogo sana. Vision inakuwa ni kubwa sana, lakini how to get that vision, it means unahitaji kuwa na kibali, neema ya Mungu kusaidia katika kuweza kutimiza lile kusudi ambalo Mungu amekupa. So kuna vision ambayo Mungu atakupa ambayo itahitaji familia isupport ile vision katika mission, namna ya kukifikia kile kitu. It means kwamba utakuwa na watu watekelezaji, utakuwa ni wewe mtekelezaji. Mungu atakupatia watu ambao watakusaidia katika kutekeleza ile vision itokee na kuwa halisi. So there are people au kuna watu ambao Mungu atakupa waweze kusaidia kutekeleza kile kitu. Ndio maana nasema kuna divine helpers Mungu anaweza kuwaleta toka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, ili waweze kusaidia katika kutimiza lile kusudi ambalo Mungu amekusudia uitimize katika mwaka, katika miezi, katika vitu ambavyo Mungu amesema. So there is a vision, kile Mungu ambacho amekuonesha unatakiwa kukifanya, but there is also what you call mission ambayo itakusaidia namna gani unaweza kufikia kule ambako Mungu amekusudia ufike. So you cannot achieve without knowing how I get there. So Holy Spirit will help you. So you have to sit and have fellowship, kuwa na ibada na ushirika na Roho Mtakatifu aweze kusaidia katika kuweza kufikia yale maono ambayo Mungu akupatia. So there is a prayer that God must give you people who support the vision. That is very important. And there is also a focus and to be diligent, kuwa focus katika kile ulicho nacho na kuwa na bidii sana katika kukitimiza kile ambacho Mungu amekusudia kukitimiza. Kwa unaona nini? Nini Mungu akuonesha katika mwaka? Jambo la msingi sana, kama huoni mwambie Bwana Yesu akuoneshe. Nini unaona Januari, Februari, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December 2024. What do you see? Nini unachokiona is very important. You have to see it. It's my prayer to you. May God give you to see who you are in this year. Where are you supposed to be this year? What are you supposed to do this year? You have to do it in the name of Jesus. May everyone that stop you doing what God ordained you to do this year fail in the name of Jesus. If they have to fail, is to stop you to do what God has ordained you to do in this generation and especially more special this year 2024. So today ninataka kusema ni kwamba Mungu akusaidie, akupe hekima kuweza kujua namna sahihi na njia itakayokuwezesha kuyafikia yale maono ambayo Mungu amekupa. Trust you me, in a mission there is a sacrifice. There is a sacrifice. There is deep sacrifice in a mission. When people walk in the Lord to get to the vision, there is a sacrifice. So you have to sacrifice this year. You have to sacrifice. You have to work hard, work so hard to make sure that you get there. Hakikisha unafanya kazi kwa bidii kubwa kuhakikisha unafikia kile ambacho Mungu amekusudia ukifikie. So kama Mungu amekupa kwa maombi, kama wewe mambo yako yanapatikana kwa maombi, you have to go to prayer. Pray, my friend. Prayer is not something that you should opt. You have to pray. And may God give you this audacity, boldness to go in prayer, serious prayer. Even people, when they say you are mad, let it be so to them, because sometimes prophet may look like fool, but at the end of the day, they will see the miraculous work of God happening to their life. So I pray to you, ninakuombea katika jina la Yesu. This year 2024, it will be a blessing, more blessing, more blessing, to add more blessing to your generation, more blessing to your family, to be a blessing. Because with your hand, you bless a lot of people, because the vision that God will give you and that God has given you, it will be for the benefit of many in the name of Jesus. May nation comes to you and kings come to you to support and to walk with you in this Lord called mission to get to the vision where God wants you to be. Kwa Mungu akusaidie kupatia watu sahihi ambao utatembea pamoja nao na kufika katika yale malengo ambayo Mungu amekusudia wafikie. Katika jina la Yesu, Mungu akubariki na uwe vile Mungu amesema uwe katika jina la Yesu. I bless you and we love you. Shalom.